Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la kusoma hadithi. Leo tutasoma hadithi ambayo inahusu Amina na Zawadi. Ningependa uweze kutega sikio lako, manake baada ya kusoma hadithi hii tutaweza kujibu maswali. Basi nami nikianza, Amina na Zawadi walikuwa marafiki. Walipenda kuruka kamba pamoja. Mchezo wao ulikuwa wa kupendeza. Waliucheza kwa furaha. Wakati mwingine wazazi wao walifika kutazama mchezo. Walivutiwa sana na jinsi watoto wao walivyocheza. Waliwapongeza kwa ushirikiano wao. Amina na Zawadi kweli walikuwa kama chanda na pete. Mwisho wa hadithi hii ambayo ni ya Amina na Zawadi. Basi pale ningependa tuweze kuchambua hadithi hii, na tukianza na pale mwanzoni tumeweza kuelezwa kwamba Amina na Zawadi walikuwa marafiki. Je, rafiki ni nani? Rafiki ni mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unaenzi, mtu ambaye mnacheza kwa pamoja, mtu ambaye anakupa usaidizi wakati wewe unahitaji. Kwa hivyo tutasema mtu umpendaye anaitwa rafiki. Mtu ambaye mnacheza kwa pamoja, yule ni rafiki. Kisha mtu anayekupa usaidizi. Mtu anayekupa usaidizi vile vile yule ni rafiki. Je, wewe una rafiki? Una rafiki ambaye anakupenda ama unampenda? Unaye rafiki ambaye huwa mnacheza pamoja? Je, una rafiki ambaye anakupa usaidizi wakati wewe unahitaji? Naam. Kwa hivyo tungependa tuendelee na maelezo ambayo yako kwenye hadithi ya Amina na Zawadi. Pale tumeweza kuelezwa kwamba walipenda mchezo wa kuruka kamba. Tumeeleza kwamba watoto hao walipenda mchezo wa kuruka kamba. Je, wewe unapenda mchezo upi? Ama wewe na rafiki yako mnapenda kucheza mchezo upi? Vilevile kwenye hadithi tumeweza kuelezwa kwamba wazazi wao walivutiwa na watoto wao walivyocheza. Maanake ni kwamba wazazi waliupenda mchezo wa watoto wao. Wazazi waliupenda mchezo wa watoto wao. Je, mzazi wako anapenda namna mnavyocheza? Vilevile tumeweza kuelezwa kwamba wazazi hawa baada ya kupenda mchezo, baada ya kupenda vile watoto wao wanacheza, waliweza kuwapongeza. Wazazi kuwapongeza. Waliweza kuwapongeza wanao kwa vile waliona kwamba ni watoto ambao wana heshima, wanapendana, wanacheza kwa amani bila ya vita. Kwa hivyo walifurahia na wakaweza kuwapongeza watoto wale. Huenda ikawa waliwapongeza kwa kuwapa zawadi ama waliwapongeza kwa kuambia maneno mazuri ambayo yatawahimiza wao watoto wazuri wakati ambao wanafanya nini? Wanacheza. Vilivyo tumeweza kuelezwa kwamba Amina na Zawadi walikuwa chanda na pete. Tuna neno chanda Na pete. Je, nini maana ya neno chanda na pete? Neno chanda na pete maanake ni kwamba ni marafiki wanaopendana zaidi. Marafiki wanaopendana zaidi. Marafiki ambao wanapendana zaidi, wanafanya mambo yao kwa upendo, wanacheza pamoja, basi bila shaka tutasema wale ni kama chanda na pete. Je, wewe una rafiki ambaye mnapendana kama chanda na pete? Basi baada ya hapa tutaweza kujibu maswali ambayo yanahusika na hadithi ambayo tumeweza kuisoma hapa awali. Vile vile kabla ya kuandika maswali haya nitaweza kuisoma hadithi ile tena ili wakati ambapo unajibu maswali uweze kujibu maswali yale kwa usahihi. Basi nitaweza kurejelea kusoma hadithi hii ndiposa tuweze kujibu maswali yetu kwa urahisi. Amina na Zawadi walikuwa marafiki. Walipenda kuruka kamba pamoja. Mchezo wao ulikuwa wa kupendeza. Waliucheza kwa furaha. Wakati mwingine wazazi wao walifika kutazama mchezo. Walivutiwa sana na jinsi watoto wao walivyocheza. Waliwapongeza kwa ushirikiano wao. Amina na Zawadi kweli walikuwa kama chanda na pete. Basi tupate maswali. Swali la kwanza, Amina na Zawadi walipenda kufanya nini? Swali la pili, ni kina nani walifika kutazama mchezo wao? Swali la tatu, mbona wazazi wa Amina na Zawadi waliwapongeza? Swali la nne, wewe unapenda kufanya nini na rafiki yako? Kisha swali letu la tano, ni nini maana ya chanda na pete? Basi tukiweza kurejelea maswali yetu, swali la kwanza, Amina na Zawadi walipenda kufanya nini? Basi utaweza kusikiliza ile hadithi yetu ili uweze kupata jibu sahihi ama kitu ambacho Amina na Zawadi walipenda zaidi. Kisha swali la pili, Ni kina nani walifika kutazama mchezo wao, mchezo ule wa Amina na Zawadi? Kuna watu ambao walifika pale kutizama ama kutizama watoto wale wakicheza. Je, ni kina nani wale ambao walifika kutazama mchezo huo? Swali la tatu, mbona wazazi wa Amina na Zawadi waliwapongeza? Kumbuka tumeelezea kwamba waliweza kupongeza watoto wale. Mbona wakaweza kuwapongeza? Swali la nne, wewe unapenda kufanya nini na rafiki yako? Ama ni mchezo upi unapenda kucheza na rafiki yako? Ama wakati ambapo wewe uko na rafiki yako, ni mambo yapi ambayo huwa mnapenda kuyafanya? Utaeleza pale. Kisha swali letu la mwisho ambalo ni la tano, ni nini maana ya chanda na pete? Tumeweza kueleza kwamba Amina na Zawadi walikuwa chanda na pete. Je, maneno haya chanda na pete yana maana gani? Basi baada ya wewe kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kusoma hadithi ambayo inahusu Amina na Zawadi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.